Na serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Afya inasema maafisa wa afya nyanjani almaarufu CHPs wameweza kuwafikia wagonjwa zaidi ya milioni 6 kote nchini, huku wakilenga kufikisha milioni 12 kabla ya mwaka 2025 ili kuboresha hali ya afya mashinani. Akizungumza katika kijiji cha Kipsigak, kaunti ya Nandi, katibu katika Wizara ya Afya idara ya umma Mary Muriuki amesema baadhi ya magonjwa yanaweza kuzuiliwa mapema iwapo watu watazingatia maagizo kuhusu usafi na lishe bora. Aidha, Bi Muriuki ameshukuru ushirikiano baina ya serikali kuu na serikali za kaunti kuwa utaimarisha sekta ya afya nchini. Hii ni baada ya maafisa hao wa nyanjani kupewa mafunzo zaidi ya wiki moja, ambapo wagonjwa watakaopatikana na dalili za magonjwa mbalimbali wataelekezwa kwenye hospitali ili wachunguzwe na kupewa matibabu tena zaidi.
And for the CHPs, msichoke kurudi na kurudi kwa manyumba na kuongea na watu. Do the continuous assessment because, trust me, by the 100th time you get there, you would have known everybody's health status.
The national registration for CHPs was 6.78 million households against the 12 million households that we are looking forward to. I am sure by the end of this week tutakuwa tumefikisha 7 million. Out of that, 3.9, they have already been screened for diabetes. 77,000 of those who have been screened for diabetes have been referred to a health facility for further assessment.